Jana nimeona kwa mitandao rafiki yangu Khalwale amefiwa na bibi, na yeye tulitembea na yeye hata wakati ya by election, mliona tukizunguka hapa na Khalwale. Wameenda huko, nimeenda huko kumulia siku ya Thursday, nikampelekea pesa ya president yangu, nikaongea na watu, nilikuwa na wabunge zaidi ya 10, tukamaliza. Nikamwambia siku ya mazishi Friday mimi nitakuwa kule Likuyani kwa mambo mengine, hata mliniona kwa TV. Jana mimi nashangaa jioni naona Khalwale anasema huyo mtu anaitwa Weta alikuja hapa tukamfukuza. Na hapo alipochukua kitita cha pesa alinifurahi, akanikumbatia, akasema wewe ndio ndugu yangu, sijui nini.
The Speaker of the National Assembly ambaye ni Moses Masika Wetangula has roasted Kakamega Senator Boni Khalwale just a day after he buried his wife Gloria in a very attentive where leaders from Western region and from different parts of the country attended the funeral service. Now, remember, the speaker attended it. He also came with a company of some MPs just previous day, that is on Thursday. And during the funeral, the speaker wasn't around, but the speaker had already delivered Ruto's cash and also some friends' cash from the government. Sasa, wakati alikuwa anazungumza jana, akasema kwamba speaker alifukuzwa pale. Lakini speaker amejibu. Amesema kwamba wakati ambapo alifika pale alikaribishwa vizuri, na wakati ambapo alimpea kitita cha pesa alifurahia, akamkumbatia, akamwambia yeye ni ndugu yake. Just few minutes after Khalwale spoke, the Speaker of the National Assembly has retaliated, has responded. Let's listen to Moses Masika Wetangula.
Wazungu wanasema if God is with you, who can be against you? Hakuna. Jana nimeona kwa mitandao rafiki yangu Khalwale amefiwa na bibi, na yeye tulitembea na yeye hata wakati ya by election, mliona tukizunguka hapa na Khalwale. Wameenda huko, nimeenda huko kumulia siku ya Thursday, nikampelekea pesa ya president yangu, nikaongea na watu, nilikuwa na wabunge zaidi ya 10, tukamaliza. Nikamwambia siku ya mazishi Friday mimi nitakuwa kule Likuyani kwa mambo mengine, hata mliniona kwa TV. Jana mimi nashangaa jioni naona Khalwale anasema huyo mtu anaitwa Weta alikuja hapa tukamfukuza. Na hapo alipochukua kitita cha pesa alinifurahi, akanikumbatia, akasema wewe ndio ndugu yangu, sijui nini. Akasema wewe ndio kiongozi wetu. Wewe ndio our senior, you are our big brother, we will walk with you. Akasema maneno mengi. Nikiondoka akanishika mkono akaniescort mpaka kwa gari, akafungua mlango nikaingia, akafunga. Jana kwa mazishi anasema nilienda nikafurushwa. Hiyo ndiyo maisha watu yetu. Hakuna watu wanaweza kukupenda wote. Kama Yesu mwana wa Mungu alipigwa mpaka akasulubiwa, we binadamu ni nani? We binadamu ni nani? Tenda wema, nenda zako. So mimi nawaomba tu ndugu zangu, hii safari tumetembea yote, mlinde mji wetu. Hatutaki kupigana na watu, lakini tunahitaji heshima. Heshima. Vile ninawaheshimu na watu wengine pia watu heshimu. Hii safari niliyo nayo yenye mumenilea, mumenishikilia, mumenisupport, mumenisukuma, sasa nimekaribia. Kama unaenda kwa daktari, wewe uko kwa foleni, kuna mtu mbele, wengine wamefuata. Wakimaliza wanasema next. Wakimaliza wanasema next. Sasa Papa wa Roma ako namba ngapi Kenya? Namba 3. Wakisema next, Mimi naingia. Sasa mnataka tena turudi tupige foleni kutoka kule nyuma? Sina nafasi ya kutukanana na watu. Na mimi situkani watu. Mimi sina nafasi ya kubishana na watu kwa njia ya kiholela. Kuwaita ili niwasalimie, tuongee jambo moja au mbili, kwa sababu hata kama tumekuwa na mikutano mara kwa mara, tulikuwa na empowerment pale Posta Ground, tumekuwa na rais hapa town mara mingi. Pia sisi kama wa nyumbani tuongee kidogo, tukumbushane. Mengi mnayajua, lakini ni kukumbushana tu. Mimi sikuzaliwa hapa town, lakini nimelelewa hapa town. Kwetu si mbali, tulikuwa tunakuja na baiskeli kuja town kufanya kazi yenye tumetumwa. Na nimefurahi sana kuonana na rafiki yangu Hussein huyu. Elea vyaundwa. So tunawaheshimu wale wazee wameundia town yetu. Wameilinda, wamejenga. Family ya Mama Hirsi wamejenga manyumba mengi, watu wengine wakaingia. Sasa ndio tukakuja. Hata kama wewe una taksi au wewe ni ofisa wa kung'arisha viatu ya watu, town imekuwa ndio kapata watu wa kuwafanyia hiyo kazi. Na lazima tushukuru na tulinde town yetu. Mimi nawashukuru nyinyi sana kwa sababu mumelinda mji. Wakubwa wanakuja wanaenda, wanasiasa wanakuja wanapiga kelele wanaenda, watu wanakuja wanalewa wanaenda, lakini nyinyi mko constant kama jiwe linalolinda mto. Mimi nawaomba hapa Bungoma yetu, na najua hata kati yetu kunao wale ambao hawana kipande au hawajajiandikisha kupiga kura. Bungoma hii yetu, watu wetu, takwimu zinaonyesha kwamba tuna watu 430,000 wenye wako na vipande na hawajajiandikisha kupiga kura. Tunawaomba wakati huu Rais Ruto amesema kushika kipande, kwa sababu sisi ni kaunti ya mpakani, walikuwa wanaweka masharti kubwa, maswali ambayo haina maana kwa mtu kuwa Mkenya. Hiyo yote imeondolewa. Tumesema kupata kipande haina masharti, haina malipo. Hata kama tumeoa msichana kutoka Uganda au Kongo, akiingia yeye ni Mkenya, anapewa kipande bila kuulizwa maswali. Kule Northeastern tumetoa hiyo masharti, Mombasa tumetoa, Busia, Bungoma, Siaya mpaka Turkana, makaunti za mpaka tumetoa. Tuwe mabalozi, kila mtu ajiandikishe kupiga kura, kila mtu ajipange. Mbona ngale mara kama anikano kakenywe. Mimi sina uwezo wa kutembea bila nguvu yenu. Sina uwezo wa kuwa na uwezo wa kutembea na watu, kuzungumza na watu bila nguvu yenu. Na waomba tusimame pamoja, tusaidie rais wetu. Ile kazi nimewahesabia. Sijawahesabia kwamba mbolea ilikuwa shilingi 7,000, sasa ni 2,500 na mambo ingine. Kwa hivyo mimi nawaomba ikifika next year tarehe 10 mwezi wa 8, mkitoka kwenda kupiga kura, tutakuwa tunasema nini? Tutakuwa tunasema nini? Hebu nione watu wa tutamu hapa, tutamu hapa, tutamu hapa, tutamu hapa.